Umemaliza mwendo, nenda salama. Umemaliza mwendo, bye bye. Umemaliza mwendo, nenda salama. Umemaliza mwendo, bye bye. Umetuacha na swali yenye mafumbo, hatujui wapi twende, kipi tufanye, wataka nini ili tuwekwe huru? O kifo, umetuacha na swali yenye mafumbo, hatujui wapi twende, kipi tufanye, wataka nini, wataka nini? O kifo, tunewapenda unawachukua, walio muhimu hawadumuyo, machozi yetu atufute nani? Kifo, tunewapenda unawachukua, walio muhimu hawadumuyo, machozi yetu atufute nani? Kifo. Umemaliza mwendo, nenda salama. Umemaliza mwendo, bye bye. Umemaliza mwendo, nenda salama. Umemaliza mwendo, bye bye. Kifo ni rahisi, usikie kwa mwenzako, kisikukute jamani, maana huwezi kutenda jambo. Aswa sisi vijana, mbona twaenda sana kulikoni? Naomba nijue ni nini chanzo, maana kila kukicha mara huyu mara yule, tabia gani ya kufa kila mara? Maana kila kukicha mara huyu mara yule, maisha gani ya kufa kila mara?
Nenda salama,
Umemaliza mwendo, nenda salama.
Bye bye.
Umemaliza mwendo, bye bye.
Nenda salama.
Umemaliza mwendo, nenda salama. Umemaliza mwendo, bye bye. Nataka nizungumuze na kila mtu duniani mzima. Ni jambo la kuhuzunisha sana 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 tu kusikia vifo hivi ambavyo vinakwenda kututesa sisi vijana. Ukienda sehemu fulani unasikia ni kijana ndo anakufa. Ukienda sehemu fulani unasikia kijana ndo amekufa. Kwa hiyo ni nini chanzo? Nataka nijue chanzo ni nini ya sisi vijana kukufa. Ndugu zangu, hili inatisha, inahuzunisha sana kuona vijana tu ndo wanatoweka katika nyakati hizi tulizo nazo. Tuzidi sana kumwomba Mungu wa kweli ili atupatie nguvu na uzima. Tusivunjike moyo vijana wenzangu. Inatakiwa tusimame katika maombi ili Mungu atusaidie katika huduma tulionayo. Kwa hiyo ni vizuri sana tusimamie ukweli wa Biblia, maana hii inatisha sana. Vifo vinakuwa ni vingi sana duniani. Nashindwa kujua sababu ni nini. Nataka nijue chanzo ni nini ya vijana kutoweka kila mara. Haijapita hata baada ya wiki moja unasikia vijana wanne wametoweka. Wengine wanakufa ndani ya gari, wengine wanakufa na magonjwa ambayo haijulikani kama ni magonjwa aina gani. Ndugu zangu, tusimamie ukweli wa Biblia ili Mungu atusaidie katika hizi nyakati za mwisho. Niite mwinjilisti Ezekiel. Mungu atusaidie sana katika nyakati hizi za mwisho. Amen.